Musalia Mudavadi anasema kwamba hakuna Mkenya anayepaswa kushurutishwa kumchagua kiongozi asiyekuwa na imani naye. Akizungumza alipokuwa akiendeleza kampeni zake katika kaunti ya Murang'a, Mudavadi alisema taifa hili litakuwa na uwezo wa kufufua uchumi wake iwapo atachaguliwa kwa rais mwakani. Mudavadi pia alihimiza vyombo vya habari kuwa na usawa na kutoegemea upande wowote katika utoaji habari kwa umma.
We inherited a good country 10 years ago. The GDP was good. There were no foreign debts. There was employment to the youth, to the elder. Businesses were flourishing. But 10 years down the line, we are facing major challenges. We are not at the time of blaming each other. We are at the period where we need to identify a leader that can take us to another level. That's why I think I believe in Musalia Mudavadi, who will be able to take us to another level.
Kwa sababu tumechezewa. Hata sasa, why I'm happy to come here and launch, kwa sababu vyombo vingine vya habari, na sitaki kutaja majina, tayari vimewekwa kwa mfuko, and they want to give the impression that this country can only be led by X or Y. They don't want other people to know that there are other leaders in this country, because their professionalism has been compromised. They are no longer objective. They are trying to force us into a particular direction. Na ndio kwa sababu mimi nasema kama Wakenya, as we enter 2022, we should not allow ourselves to be intimidated. We should not allow ourselves to be bullied. We should not allow ourselves to shurutishwe ati lazima awe mtu fulani ama mtu fulani. Let us choose independently.